Guys, ni RJ, it's your girl here is Chilk. E bwana, hii ni PMTV2. Naendelea kukukumbusha kama bado hujajisajili na PMBets, nenda ukajisajili sasa kwa sababu pesa zipo nyingi za kumwagika. Na sio tu pesa peke yake, na magari ya kutosha. Unafanyaje? Pitia kwenye website zao pale za pmbet.co.tz. E bwana, leo pembeni yangu hapa nipo na mgeni tajiri mkubwa sana. Kwa wale wote wenye mapenzi na mabango, wanaopenda kuweka kwenye biashara zao, wengine wanapenda kuweka kwenye vitu fulani fulani huko buildings za ndani, popote pale. Leo niko na tajiri sana hapa, lazima nimsifie. Kwa sababu gani? Katusumbua sana mitandaoni, najua pengine utahitaji kumjua ni nani. Bwana, niko na Mabango Kingdom, eh? Si ndio bwana? Ni aje?
Poa poa, niambie.
Uko fresh? Kwanza mimi nimependa t-shirt lako la blue na nikumbusha mbali sana kipindi naelekea wanasemaje ile ndo naelekea kupata mchumba.
Kabisa.
Nilikuwa na boyfriend wangu mmoja alikuwa anapenda sana kuvaa t-shirt za blue. Kwa nini blue yani? Kwa nini sio black hivi?
Mi napenda rangi fulani hivi ambao zimepoa. Napenda tu rangi fulani ambazo zimepoa. Kwa hiyo ilikuwepo tu hii nikaichukua nikaivaa.
Unajua kisa gani nimekuuliza hivyo? Ni mtu fulani hivi ambao unazingatia pia sana kwenye mitoko yako, yani ukurupukage, ndio maana nimekuuliza hivyo.
Kweli napenda. Yaani moja ya vitu ambavyo napenda sana nivae simple lakini classic. Yeah, kwa hiyo napenda. Ni vitu ambavyo napenda of course.
Okay. Mahusiano kwa sasa hivi yakoje kwa upande wako?
Naam.
Mahusiano kwa sasa hivi kwa upande wako yakoje? Valentine Day yetu ilikuwaje? Tulikuwa na mama la mama au new couple?
Hebu njoo tena kwanza.
Nauliza tena, mahusiano yetu, I mean naweza kusema mahusiano yako hivi sasa yakoje? Tupo na new couple au tupo tu na mama la mama lakini hatutaki kuonyesha kwenye mitandao nini za chini chini?
Amna, mimi na maisha mengine sasa hivi.
Na maisha
Na maisha mengine. Itambulike tu hivyo kuwa mimi na maisha mengine. Hiyo mama la mama si la nani lo. Tu yani tushasahau kabisa. Tuko na maisha mengine sasa hivi.
Unataka kusema kwamba uko na maisha mengine, uko single, uko kwenye mahusiano?
Sipo single, nipo na maisha mengine.
Sasa mbona unaniweka katikati?
Yaani hapo sielewa nini.
Haupo single ila upo na maisha mengine. Kwamba it means bado yani au?
Yaani nipo na maisha mengine. Yaani elewa tu nipo na maisha.
Unanitisha jamani.
Kweli nipo na maisha mengine. Alhamdulillah, nashukuru Mungu na furaha na maisha mengine yanaendelea.
Na maisha mengine yanaendelea.
Yeah, sure.
Anyway, hapa katikati kulikuwa kuna sakata sana baina yako wewe na ex wako. Wengi walikuwa wanapendelea kumuita Jishangazi, wengine wanapendelea kumuita jina lake maarufu kama Isha Mashauzi. And mambo mengi yalitokea hapa katikati. Kikubwa ulijifunza nini kwenye mahusiano yako yaliyopita baina wewe na Isha Mashauzi? Ikitokea sasa hivi umeweza kupata nafasi ya kuweza kudate na mtu mwingine tena maarufu.
Yale maisha kwa kipindi kile yalikuwa mabaya sana kwangu. Yaani nilipita kipindi ambacho sio cha, yani kipindi cha mahusiano nilipita kipindi kibaya. Yamenifunza kuwa mkweli. Yamenifunza kuwa kama unataka kweli kusafiri na mtu, hakikisha wewe unasafiri naye anapenda kusafiri na wewe, sio anayependa safari. Kwa hiyo yamenifunza kwamba natakiwa niwe mkweli, nikipata saizi mtu niwe na discipline, niwe naamini kwamba makosa yapo lakini yasiwe yale ya kukusudia kabisa. Yamenifunza vitu vingi, yamenipa uvumilivu, yamenifunza tunatakiwa tuheshimu, yani tukiwa kwenye mahusiano tuheshimu ule muda ambao mwenza wako anakupa. Kwa amenifunza vitu vingi sana. Sana, sana, sana yani. Haya amenifunza vitu vingi sana.
Vitu vingi sana sana sana. Okay, unaposema kwamba kwenye safari siku zote lazima ujue kwamba kuna mtu wa kwenda naye kwenye safari mwingine hivi na hivi na hivi, umeongea ongea hapo vitu fulani hivi. Ikitokea sasa hivi umepata mpenzi ni maarufu kama Isha Mashauzi, utakubali kuingia kwenye mahusiano ya mtu maarufu au utakubali tu kuwa na mtu wako tu wa kawaida ambaye ana biashara zake tu huko huko mtaani anapambana?
Mimi ndugu yangu, katika maisha yangu ya mahusiano sijawahi ku create akili yangu kwamba sasa hivi natafuta mwanamke wa design gani. Yaani Watu wangu wa karibu wanajua. Yaani mimi mahusiano huwaga najikuta tu tayari nipo kwenye mahusiano. Yaani mimi nakuja kujua baadaye kwamba huyu mtu ana kitu fulani, labda ana kitu fulani, au mtu yuko mtaani, au mtu bado ana mitikasi, au mtu labda ndo kamaliza shule, au nakuja kujua baadaye.
Kwa wakati upo una mahusiano na Isha Mashauzi, ulikuwa unajua kwamba wewe ni mtu maarufu au niseme
Ano, Isha sasa si anajulikana. Yaani naye pia sikuingia na mahusiano kwa sababu eti kwamba sasa hivi huyu ni mtu maarufu hivi na hivi. Tulikuwa washikaji. Kwa hiyo ushikaji tukajikuta tu, yani ushikaji wetu umeenda, tukajikuta tu tayari tupo kwenye mahusiano. Tukawa tunaulizana, yani imekwaje kwaje hivyo. Yeye alikuwa anapitia situation yake na mimi nilikuwa napitia situation. Kwa hiyo tukikaa, yani mimi nikawa namfurahisha, yani namchekesha, kwa hiyo akawa anatumia muda mwingi ili kusahau matatizo yake.
kwa mlikuwa mnatengeneza bond kati yenu pale kati.
Tulikuwa tunatengeneza bonds, yes. Kwa hiyo tukajikuta akikaa, bwana uko wapi? Twende sehemu fulani, tunaenda washikaji. Simu za watu wake anapigiwa hapo ex wake.
Na wewe unaona nini?
Kwamba bwana vipi jamani, bwana huyu anaomba hivi na hivi, na msikilize, unajua zile
Anatesa uki mapenzi. Unajua sisi wadada tunajimalizaga sana tukaga na best friend wa kiume pale.
kabisa mwanangu. Kwa hiyo mimi nikawa namshauri bwana, fanya hiki, fanya hivi. Kuna kipindi akapata kuna shida alikuwa nayo, nikajitahidi nikaisolve. Kwa akaona da huyu mshikaji yuko real. Kwa ndo tukajikuta tupo kwenye mahusiano, lakini sio kitu ambacho sasa mimi naenda kumfuata sasa hivi.
Ulikuwa unajisikiaje pale watu mtaani walivyokuwa wanasema? Maana kipindi upo kwenye mahusiano maneno yalikuwa mengi sana. Kwa sababu wewe mwenyewe mimi na imani kwamba mpaka kufikia hapo ulishajitengeneza before. So kwamba ulikuwa unatafuta kipato labda kwa Isha au labda ulikuwa unatafuta umaarufu. Yale maneno ya watu ambao walikuwa wanakuambia labda wewe uko na Isha Mashauzi kwa sababu ya umaarufu au kwa sababu ya kutaka hela, kwa sababu wewe kijana mdogo nini, yule mkubwa kwa kuzidi umri, unajua kwa sababu hapa Tanzania ukisha date na mtu ambaye amekuzidi umri kwetu inakuwa ni changamoto sana. Hawajui kutofautisha kwamba mapenzi hayaangalii umri. Wewe kwa upande wako hiyo changamoto uliweza kuikaribia vipi, yani kuweza kuihandle?
Ndugu yangu, sisi wa Tanzania tuko milioni 60.
Okay.
Yani milioni 60, nikiapproximate watu milioni 60, humo humo kuna watu wastaarabu, kuna watu wengine wamechanganyikiwa, kuna watu wengine, yani humo kuna watu wa kila aina. Katika watu milioni 60 inawezekana mimi nikawa najuana na watu 1000 tu. Kwa hiyo wale watu 1000 kivyovyote, hata kama wananijua mi deep down, hawezi kubishana na watu milioni 60. Sijui unanielewa?
Kuelewa.
Kwa hiyo watu wanaonijua way back wanajua kabisa kwamba huyu hapa aso, mimi nishakuwa na vitu, nishamiliki vitu, Isha simjui, kila siku nasema hivyo. Sasa bahati mbaya watu wamekuja kunijua baada ya lile jambo lilivyotokea, ndo watu wamekuja kunijua. Kwa mwingine anachukulia tu, huyu bwana umri wake na yule huyu atakuwa anatafuta kulelewa.
Atafuta kulelewa huyu kijana fulani mbichi mbichi.
Kumbe wengine si tuna maisha yetu mwanangu, tuna maisha yetu, hatumjui hata Isha. Kwa sasa huwezi kubishana na watu yani. Yaani mfano mimi nikiamua hapa kukwambia saizi usiku, wewe ukiniambia mchana, si tutakesha hapa. Mimi naamini usiku, wewe utasema mchana. Kwa hiyo unakubali tu.
Okay. Juzi kati hapa tuliona Isha dada yetu hapa Isha Mashauzi alikuwa na birthday party na baadhi ya watu walikuwa wamealikwa, na uliniambia kwamba tukirudi hapo nyuma kwamba you guys mlikuwa marafiki na sasa hivi maisha mengine mapya yanaendelea. Nilitegemea nikuweze kuona pale kwenye birthday, ilikuwaje? Ulialikwa au ulialikwa hukwenda au ilikuwaje?
Nilipata mwaliko. Mwaliko nilipata, lakini sasa bahati mbaya siku ambayo anafanya yule shughuli na mimi nilikuwa kwenye harusi. Ya, nilikuwa kwenye harusi ya Aziz Ki, sio kwa ya Hamisa. Kwa hiyo kukaa sasa kuna huo muda umeenda, na kule mimi nikawa nimetoka late kweli kweli. Yaani nimetoka late afu kesho yake asubuhi napo pia.
Lakini kumbuka alikuwa ni mpenzi wako.
Yeah, yani nimetoka late.
Alikuwa rafiki yako pia.
Alikuwa mpenzi wangu na sasa hivi rafiki yangu. Yeye ana maisha yake na mimi nina maisha yangu.
Na wewe una maisha yako.
Kwa hiyo sasa urafiki wetu umekuta, yani kama light ingekuwa sina shughuli ningeenda.
Kweli?
Kweli ningeenda.
Au ulikuwa unaogopa labda michoresho ya watu nini? Maneno maneno au
Sasa si ndio nilichokisema, maneno maneno, yani huwezi kuenda nili huwezi kumstopisha mtu asiongee. Yani kweli mtu anaweza kukustopisha usiniulize mimi maswali.
hapana. Anyway, hapo hapo Isha Mashauzi sasa hivi yupo na mahusiano mapya. Tuliona hapo katikati ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, japo kipindi cha nyuma baada ya ku break up na wewe alishasema jamani, mimi niko jimbo liko wazi nini na nini maneno, lakini pop mara pop tukamwona yuko na mahusiano mengine mapya.
Una neno gani labda la kumwambia kwenye haya mahusiano yake mapya, kama rafiki yake, kama mtu ambaye ulishawahi kuaga kwenye mahusiano naye? Pengine unamjua vizuri kuliko mimi Zuu ambaye nimekaa hapa kwenye kiti, au pengine mtu ambaye yuko naye sasa hivi kwenye mahusiano.
We uliona kaposti?
Ndio.
Ulisoma comment?
Nilisoma.
Zinasemaje?
Jamani, shemeji yetu au mimi nimeona vibaya? Mimi niliona kapiga picha ka kombatia sijui kwa nyuma huku. Au mimi niliona vibaya?
Wewe unamjua? Uliona vizuri. By the way, lakini mimi namtakia maisha mema. Nilishakwambia ni rafiki yangu. Nilishakwambia ni rafiki yangu, kwa namtakia maisha mema. Ila kitu pekee ambacho naweza kumshauri ni kwamba aelewe sisi ni binadamu. We are not perfect. Yani sisi hatujakamilika. Huyu Mungu wetu ambaye sisi tunamwabudu na kumwamini, mmiliki wa ardhi na mbingu, tunamkosea kila siku. Yani kila siku tunamkosea, lakini ni mwingi wa rehema na anasamehe.
Anasamehe.
Kwa hiyo kwenye mahusiano haya sitarajii tena ndugu yangu awe na roho ya kutokusamehe, kwa sababu shit happen every day, every single second shit happen. Kwa hiyo inaweza likatokea la kutokea, au watu ina namna gani vipi. Kwa hiyo awe na moyo wa kusamehe, awe anapenda kusikiliza, maanake yule ana roho ngumu sana yule. Yaani yule ana roho ngumu, yaani yule ana roho ngumu sana isha ya kutokusamehe. Kwa mimi namshauri tu ili aendelee kudumu. Si tunakoseana, si mimi babangu na mamangu mpaka wamefikia leo, kuna muda nikiwaangalia hivi nasema yes, wanakoseana kila siku, lakini yeah, kwa hiyo awe na moyo tu wa kusamehe.
Wanasameheana.
Awe na moyo wa kusamehe, ila sasa asimfiche fiche kama bangi.
Ficha ficha shemeji kama nani?
Kama bangi.
Kama bangi.
Asimfiche fiche.
Amuonyeshe.
Amuonye. Maana ana kisogo tu. Alafu kuna watu, mimi nimetumia tu WhatsApp. Kuna watu wa Mbeya jamani. Hii nchi kuna watu
Sasa Yesu ulikuwa shemeji yetu bwana, afu sasa hivi si mshikaji wake ashasema. Kosa mbaya, ukaambia bwana lile jimbo bwana ushapata mwenza.
pata mwenza, naelewa na nampa hongera.
Ila haijakuuma.
Ina?
Ila haijakuuma.
Sasa kwa nini ume? Yani kwa nini ni ume?
Kuna kikawaida kuna kale kafini fulani hivi kana kuepugi kwa wanaume.
Yani ukiona mwanaume ana fight for a long time kumwomba mwanamke msamaha, alafu yule mwanamke akakaza, tafsiri yake wewe tu rahisi unajua tu kabisa huyu ana option. Sasa mimi kipindi kile kusoma mapenzi alikuwa amenijaa, nilikuwa sijajiseti hiyo, yani kwamba eti sisikii.
Sikiwa
Kwa baadaye sasa nilivyokaa nilivyosema, Mwenyezi Mungu, niliamka usiku nikaswali raka hizi mbili, mimi ni Muislamu. Nikamwambia Mwenyezi Mungu, hili nakukabidhi wewe. Kwa hiyo saizi kila kinachoendelea mimi naona kama sinema tu. Yaani siwezi kuumia over my dead body. Siwezi kuumia kwa sababu ni mwanangu, siwezi kuumia kwa sababu kama nilivyokuambia mimi na maisha mengine sasa hivi. Na kwa nini niumie?
Okay.
Yeah, na maisha mengine.
Kwa haiwezi kuuma.
Siwezi kuumia.
Ila pia tutarajie kwamba naye ukipata mwenzako naye hutomficha kama bangi. Utamweka wazi kama alivyofanya shehe. Utafanya sherehe yetu fulani.
Lazima. Lazima. Yaani mwenzangu mimi kiukweli lazima, of course japo sitataka eti kwamba eti ndo awe eti kama mimi eti mtu wa mitandaoni watu wamjue.
Kweli mabango, kwani nawe una wivu kwenye mapenzi?
Mwanaume
Yaani unajua ndio kuna wivu, lakini kuna yule mwingine anapitiliza yani. Wewe wivu wako ukoje?
Mimi nikipenda napenda mwanangu. Yani nikipenda napenda na wivu lakini ambao naweza kusema nao. Yani namwambia kabisa mwanamke wangu kwamba bwana, mimi nina wivu, sitaki hiki na hiki na hiki. Akifanya kwa mara kwanza nitaonyesha wivu wangu, akifanya mara pili nitaonyesha wivu wangu, mara ya tatu sitaonyesha wivu tena. Kwa hiyo kitendo cha mimi kutokuonyesha ule wivu maana yake ndo nishamaliza.
Bwana, wewe ulienda kwenye harusi ya dada yetu Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki bwana. Na maneno yamekuwa mengi sana mtandaoni kuhusiana na Hamisa na Aziz Ki, ndoa yao ambao wameamua wao wenyewe kuweza kukaa pamoja na kuweza kutengeneza familia bora. Unadhani wewe kwa unavyoona haya maneno ambayo Hamisa Mobetto anashambuliwa sana kwenye mitandao, kwamba wengine wanamuona kafuata hela, wengine wanamuona kama mtu fulani hivi hawezi kudumu kwenye ndoa. Una jambo gani la kuweza kumshauri Hamisa Mobetto? Mr. Mabango.
Mimi cha kumshauri Hamisa sina, kwa sababu ngoja tuone kwanza. Hamisa hujue hajawahi kuolewa. Kwa hiyo mtu ukimwambia kwamba sijui hawezi kuishi kwenye ndoa, hawezi kukaa kwenye ndoa, sasa wewe umejuaje na mtu hajawahi kuolewa?
Sasa comment za watu.
Ndio hatuwezi kuzizuia sasa. Mtu bado kanunua, katafuta hela na chaji, kanunua simu, bado umpangie cha kucomment. Mimi namwambia tu la kheri, lakini hilo ni jambo ambalo familia yake na yeye mwenyewe ndo anajua kila kitu. Kwa hiyo wao wenyewe ndo watajua waongee naye vipi binti yao, waongee naye vipi mwenyewe mpaka atulie kwenye ndoa, wanajua. Lakini Hamisa ni binti mzuri tu na ambaye amelelewa akaleleka. Yeah, kwa jinsi alivyo Hamisa, umaarufu aliokuwa nao na jinsi alivyokuwa mzuri, kama angekuwa binti mwingine ambaye hajapata malezi mazuri, saizi ni mtu ambaye angekuwa na taswira mbaya sana kwenye jamii. Lakini of course ni mzuri. Kwa hiyo tumwombee dua inshallah.
Okay. Mahusiano sasa hivi yamekuwa magumu sana, haswa kwa vijana. Tufunge na hiyo hapo. Sasa hivi watu wanasema ngoja mimi tu nitafute hela bwana, unajua tena mahusiano bwana, mtu mna date wiki 2, mwingine mmejitahidi sana mwezi mmoja hivi, haswa kwa vijana. Ndio maana imefika stage kijana kama wewe, baadhi yao wanaona nikiwa na mtoto 2000 kama Zuu hapa tutasumbuana. Ngoja nitafute shangazi yangu moja lina biashara yake, halina mambo mengi. Kumbe shangazi naye sometimes kumbe lina kijana mwingine naye ajui, si unanielewa? Pengine labda angekuwa na mtoto 2000 labda ni ile tu kumcontrol na kumweka mazingira sawa. Unawashauri vipi vijana kama wewe ambao wako kwenye mahusiano au wengine ambao wanatarajia kuelekea kuweza kutengeneza mahusiano bora kwao? Una ushauri gani kwao? Kwa sababu wewe umepata experience, umeweza kupata experience ya kuweza kudate na mtu maarufu. Hiyo ni experience. Unajua kuna mtu mwingine hajawahi. Unaona anaweza akatoa akashambuliwa na maneno mtaani ile akasemwa, lakini wewe direct kwenye mitandao, na mtandao ni kitu ambacho kinadumu miaka na miaka. Je, una ushauri gani kwa hao vijana? Na mimi pia hapo ni shauri Zuu.
Sasa hapa nakushauri wewe kwanza kabla yote. Mungu alivyoumba wanadamu, hii chukua isije kusema kokote. Mungu alivyoumba wanadamu, kamuumba mwanamke akaja kumuumba na mwanaume. Sawa, yani alimuumba Adamu, si ndio? Akamtoa Hawa. Alivyotuwekea sisi wanaume, hii chukua hiyo. Sisi Mungu ametuumba na mamlaka automatic.
Yeah, hatuwezi kushindana na nyinyi wanaume.
Yani hiyo kama vile ambavyo sisi hatuwezi kubeba mimba. Si umeelewa? Katuumba na mamlaka. Automatic tuna mamlaka. Ila akili zetu zimewekwa kwenu nyinyi wanawake. Si umeelewa? Ndio maana Ndio maana waneni wanasemaga kwamba ukiona kuna mwanaume amefanikiwa, ujue nyuma kuna mwanamke.
Vizuri.
Yaani ni kweli kabisa. Yaani sisi akili zetu hizi tukiamua kuzitumia hizi akili tulizopewa na Mungu, hakuna sehemu tutaenda. Kwa hiyo tunataka tufike. Kwa hiyo tunahitaji mwanamke ambaye ana akili zaidi. Neno sasa akili kwa mwanamke ndio limebeba vitu vingi. Vingi sana. Mwanaume hata inapotokea anapokosea au anapozingua, ukimfata kwa kumfokea au kumpigia makelele,
Hawezi kukuelewa.
hawezi kukuelewa. Yaani pale automatic anachokisikia, inawezekana wewe mwanamke unaongea point to the maximum kwamba hii hela tumetafuta tumeweka benki milioni 2 tukanunue kiwanja, wewe umeenda kuichukua, sijui umefanya kitu. Unaweza kuwa unamwambia point kabisa, tena point, ila kwa jinsi ambavyo wewe unafikisha sasa ile taarifa kwake, yeye kwake ana sound kama unamfokea. Sio, unanielewa? Ndio maana sisi kuna kipengele moja ya sifa moja ya mwanamke mzuri, yani sifa ya mwanamke ya mke ni kuongea maneno matamu hata akiwa na hasira.
Nakuelewa vizuri tu.
Tafsiri yake nini? Kwamba wewe unamwona mwenzio kakosea na automatic ndani tu kuna ule ukiburi au wanaume ule ego, yani kuna zile ego.
Ego.
Unamfuata tu bana, moja mbili, kuna hiki kuna hiki, lazima akusikilize. Sio, umeelewa? Sasa wanawake wengi wanawachukulia wanaume, yani mtu akishakuwa mwanaume basi achukulia. Sasa hivi watu wengi wanapenda sana kushindana na.
Yeah, wanawake sasa hivi kwa sababu ile najua kipindi fulani wanawake wengi walikuwa wako chini ya wanaume, hawana mamlaka hela, lakini sasa hivi wasichana wengi wana hela. Kwa hiyo wanahisi kwamba ni rahisi kumcontrol mwanaume.
Sasa tatizo linapokuja ni nini? Wewe unaweza kuwa una hela nyingi sana afu mimi sina hela. Mimi tayari Mungu ameniumba na mamlaka kwamba tukua nikumiliki wewe. Wewe unataka kunimiliki mimi. Sasa wanaume wanachokifanya sasa hivi, hii siri nawapa. Wanachokifanya sasa hivi ni ile anasema okay, wewe unataka mamlaka, haina shida. Mimi nitakuwa chini yako.
Kuna kitu anakitaka kutoka kwako wewe. Akishakipata kile umuoni.
Anakimbia shwa.
Huwezi kumuona. Huwezi, kwa sababu mimi naweza nikaja kwako wewe. Sio kwa sababu una hela. Tukawa tunaanza kule sijui una, yani kuna vitu unipi, yani kuna ile heshima fulani siipati. Mimi naweza nikawa nikakuvumilia tu. Okay, sawa. Wewe si una hela bwana. Mimi namwambia Mungu tu, Mwenyezi Mungu, naomba unijalie. Kwa mimi nikaa labda au watu wanatumia, watu wanafanyaje, baadaye unaona mtu anakimbia. Lakini kama tungekuwa tunaishi ile kwamba bwana, mimi mwanaume wewe mwanamke, mimi na majukumu yangu siyafa, labda inawezekana hata asilimia 70 siyatimizi kwa.
Sure.
Si umenielewa? Wewe mwenyewe ukajua kabisa, bwana mimi mwanamke, mwanaume wangu labda atimizi kitu fulani, kwa mimi natakiwa nikave. Na mimi mwenyewe pia kuna muda sasa, mke wangu hujua ananisaidia kitu fulani, mke wangu mimi natumia akili zake. Oa, Zuu, hakuna mwanaume yoyote ambaye ana akili kumzidi mwanamke, hayupo.
Oh, nimeipenda.
Hayupo.
Nimeipenda hiyo.
Hayupo. Ndio maana watu wakipataga, unaona ushangaa matajiri hao wana wanawake zao wa kawaida tu.
Kawaida tu simple, yani mdada fulani ajua atakuweka kope.
Haya ana kope, ukuta nywele kasuka tatu zake kichwa, yani simple. Yani pale sasa ndo maisha yake yalipo. Lakini sasa na sisemi kwamba eti wanawake wazuri hawana akili, wanawake wote wana akili. Ila sasa the way wewe unavyo mtreat mwanamke wako. Ili amini mwanaume wako.
Mwanaume wako.
Hili somo la mahusiano hili ni refu sana hili.
Sana kwa kweli. Anyway, lakini I hope mimi binafsi nimegain kitu kwa sababu na mimi katika hizo sifa kuna baadhi ya vitu hapo ninavyo. Kwa hiyo nimejiona kabisa hapa na mimi nitajirekebisha hilo, and I hope ambao wameitazama hii exclusive interview na Mabango Kingdom, right? Na watakuwa wamegain kitu fulani hivi kikubwa sana. Bwana, mimi nashukuru binafsi kwa kuweza kuja hapa PMTV na tunakukaribisha sana kwa sababu I hope tutakuona sana. Tuna kipindi chetu cha mahusiano very soon. So and this topic ningependa iendelee.
Yaani usiku mniite mahusiano, mtanyoosha, mbona mtanyoka?